Yanayohusisha usafiri na vilevile usafirishaji. Wakati unapozungumzia usafiri na usafirishaji, labda wewe ulidhani kwamba ni maana sawa, lakini tofauti sana kwa mujibu wa bingwa huyu. Mwalimu, kwa mara nyingine karibu sana.
Naam, asante sana. Wajua umezungumzia yale yale ya nukuu na nikawa napita kwenye pita pita zangu.
Naam.
Nikawa pale kwenye afisi ya huduma za NHIF hapa hapa Kitale tu.
Ehe.
Kwa hivyo walikuwa wametegea West TV na wahongera mno, hawakujua kwamba labda mimi ni mmoja wa kundi hili.
Naam. Ehe. Ehe. Naam, naam.
Kwa hiyo kidogo nikaona mmoja wao sijui alinifahamu ama hakunifahamu, akaniita Nukuza kaka Fred na kujua vizuri sana.
Vizuri bwana.
Ati changamoto ni sawa na shule sijui nini nini nukuu hiyo hiyo akawa anajaribu kuivuta na nikasema kwamba asante kwa sababu wajua kumbe tunaelimisha.
Ehe. Naam, naam, naam. Ehe. Mhm. Naam.
Kweli leo ino basi tutajifundisha mawili matatu kuhusu usafiri.
Naam.
Tunapozungumzia usafiri, natumai awe mtoto mdogo awe mtu mzima anajua usafiri ni nini au ameshawahi kusafiri.
Mhm.
Tunapozungumzia usafiri, usafiri nini? Usafiri ni hali ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hali ya kutoka sehemu moja au hapo hapo ulipo na kwenda sehemu nyingine, basi mtazamaji, ndiyo inayoitwa usafiri.
Mhm. Mhm.
Na usafirishaji ni utaratibu wa kupeleka kitu au mzigo au mtu au hata wewe mwenyewe kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa kutumia vyombo vya usafiri, mathalani pikipiki, gari, ndege, meli na kadhalika.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo hali ya kutoka sehemu moja au ule utaratibu wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi ndo usafirishaji huo.
Sasa kidogo nikuchachawize hivi, ulivyotoka Kitale ukaja Bungoma, mwalimu kaka Fredi umesafiri, na alivyotoka katika chumba cha picha kaka Hiran Mugaisi akakwenda katika chumba cha uhariri, huo pia ni usafiri.
Nimesafiri. Usafiri tu kwa sababu tayari kasafiri katoka sehemu moja, haijalishi ni umbali upi.
Ehe. Naam. Haijalishi labda ni umbali upi ule, bora umesonga kutoka sehemu hii hadi ingine, basi umesafiri.
Umesonga sehemu moja.
Kwa hivyo nikafika nyumbani, binti yangu akanambia nasafiri, labda tumetulia pale sebuleni, akanambia nasafiri kuelekea chumba cha kulala, atakuwa hajakosea.
Na tuseme ni neno pana na wajua usafiri nafikiri ni kasumba fulani kwamba tumezoea kwamba kusafiri lazima utoka hapo uende Nairobi, utoka hapa uende Nakuru, utoka hapa.
Naam, naam, naam. Ndio. Ndio, kabisa.
Mtu anaweza kuambia nasafiri nafika hapa sokoni kidogo.
Mhm, mhm.
Huko ni kusafiri bado, kwa sababu anatoka sehemu moja na kuelekea sehemu nyingine.
Aha. Aha.
Kwa hivyo moja kwa moja ni usafiri.
Aha.
Naam.
Vizuri, na yapo maneno mengi pia yanayohusu suala zima la usafiri. Sasa basi, mtazamaji, wewe ushajua tofauti iliyopo kati ya usafiri na usafirishaji. Basi yapo maneno mengi yanayotumiwa katika shughuli nzima hii ya usafiri, na kakangu mwalimu kaka Fredi yuko ange kabisa kutueleza baadhi ya misamiati inayotumiwa katika swala zima hili. Basi mwalimu, tuanzie wapi sasa?
Tutaanzia hapo hapo kabla hatujaangazia baadhi ya vyombo vinavyotumika kwenye usafiri, kwa sababu wajua tunapozungumzia usafiri kuna vyombo vyake.
Ndio. Naam.
Kabla ya pale ningependa tujifundishe mawili matatu kuhusu tu usafiri na sehemu ambazo ni vizuri mtazamaji wetu aweze kujua, kwa sababu na imani huwa wanavitazama, wanaviona, wanavigusa, hata wanaingia wenyewe, hata wengine wao huenda ndio wanaotekeleza vitendo hivi.
Naam. Mhm. Ehe. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri vile vile waweze kuvijua.
Mhm.
Kwa mfano tukianza moja kwa moja na hii sehemu, naomba Mwenyezi Mungu siku moja nitakuja kupanda ndege. Sijapanda ndege.
Hujai?
Sijapanda.
Aha.
Sijapanda. Sitaki kujipiga kifua.
Usijali, yupo bingwa anayewajibika na masala ya hela upande wa pili hapa.
Najua umepanda mara tano zaidi.
Kawaida kwangu mimi ni kawaida kutumia ndege nikisafiri.
Mara ya saba niachie bwana. Kawaida yako sio?
Naam, naam, kabisa wala.
Aha, nitafikia kitengo hicho. Na tunapozungumzia ndege, mtazamaji, kuna sehemu hii au sehemu maalum wanapokaa rubani.
Ndio, ndio. Mhm. Naam.
Rubani, kumbuka rubani ni dereva wa ndege mtazamaji.
Ndio, ndio.
Naam.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo sehemu maalum wanapokaa wale dereva wa ndege maarufu rubani, basi katika lugha ya Kiswahili tunaita dungu.
Mhm. Mhm. Ndio.
Yaitwa dungu.
Da.
Dungu.
Dungu hivyo hivyo tu. Kwa dungu, akikuuliza mtu mwambie dungu ni sehemu maalum wanapokaa dereva wa ndege maarufu rubani.
Ehe. Rubani.
Moja kwa moja.
Ehe.
Kwa hivyo endapo mwanafunzi utaulizwa kwenye mtihani wako kwamba sehemu maalum wanapokaa dereva rubani wa ndege, basi mie naitwaje katika lugha ya Kiswahili?
Ehe. Ehe.
Basi naitwa dungu.
Mhm.
Kisha tukisalia pale pale mandhari haya haya tu ya usafiri, nafikiri nyie wenye magari, nikitumia mfano wako, kuna hiki kifaa unapoketi pale mbele, kuna hiki kifaa mara nyingi kinakusaidia kuzuia miale ya jua.
Ndio. Mhm. Naam.
Unaweza kukisogeza hivi ili kwamba labda hiyo miale ya jua isije ikakutatiza wakati unaendesha gari lako.
Aha. Naam, naam. Ehe, ehe, ehe. Ehe. Ehe, ndio. Mhm.
Kwa hivyo hicho kifaa mara nyingi huwa upande wa dirisha na wa dereva au mbele pale.
Naam. Kweli, naam. Ehe.
Kwa hivyo hicho kifaa basi chaitwa vaiza, kinaitwa visor.
Aha, ehe.
Tunapozungumzia visor, sasa wajua, sasa hapa ndo dungu sasa, au wanapoketi rubani, na walipoketi hao rubani wawili wao, basi hii sehemu hicho kichumba chaweza kaa kichumba kizima, hicho kichumba basi chaitwa dungu.
Hebu nipe hebu hivyo sasa kile hapo kama alipoketi rubani pale. Ehe. Naam, ehe. Naam, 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 naam. Ehe. Dungu.
Hicho kichumba basi kinaitwa dungu.
Ehe, ehe, vizuri.
Na unapoangalia gari, nafikiri kama mwelekezi atatutafutia visor, sijui sio windscreen, hiki huwa ndani tu ya gari.
Nafurahia. Ehe. Kipo ndani pale wakati wa jua kidogo hivi lakini najipinda, alafu hata sikwa umesema chaitwa Vaida.
Unaweza kinaweza visor, sio vaida.
Oh.
Wale wa Vaida, tunapozungumzia Vaida, wengine wanafikiria wanakuwa kwanza sana kuleta dhana ya Vaida, sio Vaida, sijui mwana nini, tafadhali.
Basi naam. Kwa hivyo ni Vaiza.
Naam, ni vaiza, vaiza.
Vaiza.
Naam.
Kwa hivyo tutamke vipi mwalimu kaka Fred?
Vaiza, v.
Vaiza ama Vaiza?
Inategemea wana mwalimu wako lugha ya Kiswahili nani? Sawa na wanajua wananikumbusha kuna wanafunzi wawili, mmoja alisema colonization, mwingine akasema colonization.
Sawa. Mm.
Kumbe mwisho wa siku wote wako sawa, inategemea mwalimu wako yupi bwana, labda mwalimu kutoka kule Ulaya, wengine Uingereza, kwa hivyo inategemea.
Basi. Kweli ama kutoka Bunyore.
Naam.
Mm.
Anaweza akawa mwalimu kutoka magharibi.
Ashakipata mwelekezi.
Basi ndicho hicho cha unaona mahali kuna usukani, juu ya usukani kuna hiki kijipande hiki kijichombo cheusi hiki, basi chaweza kuzungushwa kikapelekwa.
Mm. Naam. Naam, naam. Naam, kweli.
Hicho chombo basi ndicho kinachoitwa visor. Kwa hivyo hicho kichombo basi ndicho kinachoitwa visor.
Vaiza.
Asante sana mwelekezi.
Naam.
Akisha kuna sehemu hii inaitwa hiki kibanda.
Mm.
Mara nyingi vibanda siku hizi ni vingi tu. Vibanda vimejengwa kwa ajili ya labda wasafiri kukaa pale na kusubiri magari kwenye stage ama stendi kama wanavyoita.
Aha, aha. Mhm. Naam, naam.
Vile vile ama kukielewa zaidi, hawa wasafiri wa hawa ndugu zetu wa pikipiki hawa, dereva wa pikipiki hawa, kuna hivi vibanda vyao vimejengwa jengwa siku hizi, vimejengwa vingi sana, vipo vingi.
Ndio, ndio, ndio. Vipo vingi.
Kwa hivyo hivyo vibanda ambavyo wasafiri huketi ama husubiria gari vyaitwa mndule, vinaitwa mndule, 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 MND kwa maana ya ma na da kisha u la na e.
Ndio. Mhm. Aha. Aha.
Kwa hivyo mndule. Kwa hivyo ni vibanda ama ni kibanda ambacho wasafiri usubiri au keti pale wakisubiria gari la usafiri.
Naam.
Kwa hivyo tukiendelea hivyo hivyo pale pale tu, baadhi ya misamiati inayofungamana na usafiri, kuna hili la uopoaji.
Aha. Ndio.
Tunapozungumzia uopoaji, nafikiri msamiati huu ulizuka sana na ukanda wa pwani.
Sana. Kule ukanda wa pwani wakati ule.
Na kipindi hicho gari lilizamia majini, wakasema wengine wakasema hili neno lilikuwa linatamba sana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo uopoaji ni hali ya kutoa kitu kutoka majini, kwa mfano baharini, inaweza ikawa baharini, inaweza sasa hichi basi, huyu ndo mndule sasa.
Mhm. Aha. Naam. Aha. Aha.
Unaona huyu ni msafiri anasubiri gari lije.
Aha. Aha.
Kwa hivyo hapa Ama hiki kibanda sasa kilivyo, basi ndicho kinachoitwa mndule.
Naam, naam, naam. Naam.
Mndule moja kwa moja. Naam.
Aidha likawa gari moshi ama matwana yasinayotumia hivyo hivyo basi wowote ule.
Usafiri wote huo, hata huo wa pikipiki.
Aha, vizuri.
Naam, basi huitwa mndule.
Mhm. Ehe.
Nashukuru kwa sababu na imani watazamaji wetu wanazidi kujifundisha. Sasa mtaala wa CBC au mtaala wa milisi unataka haya sasa tunayoyafanya hapa hapa kwenye dawati la lugha.
Naam. Aha. Aha. Ndio.
Utapata tunawafundisha na wanatazama ili wasije wakasahau.
Mhm, kweli kweli. Mhm, mhm, mhm.
Kwa hivyo tulikuwa tukizungumzia haya ya uopoaji kwa maana ya kutoa vitu vilivyo majini, kwa mfano baharini au hata kwenye mto.
Uopoaji, poaji, naam. Ndio. Naam.
Kwa hivyo ni uopoaji.
Naam.
Kwa mfano watu wanapoanguka mtoni, nasema miili ya watu iliweza kuopolewa, sio kutolewa.
Aha. Aha.
Nashukuru sana kwa sababu
Kwa hivyo wale ambao kidogo sababu kuna maafisa wale wa misitu ambao waliezazama katika mto Isiukhu Kakamega.
wale walio naam,
Kwa hivyo wale waliokuwa wakisema kwamba mili imetolewa walikuwa wanakosea pakubwa.
ni kosa kubwa kidogo iliyopolewa.
Naam. Kwa hivyo mili iliyopolewa. Aha, vizuri, vizuri.
Naam. Kwa hivyo hapa tutakuwa tunakuza Kiswahili. Kwa hivyo kukikuza basi tuseme tu walio ama mili iliyopolewa.
Mm. Aha. Hivi akaja akaokolewa mtu kama yuhai bado, na wakati sasa amepoteza uhai wake.
Sasa akishapoteza uhai basi ndio yale yale tu ya kuopoa, lakini kama akiwa hai hata hawezi kuopoa, anaweza huko ni kuokolewa.
Mm. Ndio. Naam. Naam. Aha, vizuri, ehe, vizuri sana.
Sasa kuokolewa moja kwa moja.
Naam. Mm, mm.
Tukiendelea kuna niseme kijigari ama chombo.
Ndio. Mhm.
Kuna hiki chombo kinachotumika mara nyingi kubebea mizigo ama kuchukua mizigo na kuweka kwenye gari, na mara nyingi kule Mwambani tumekiona sana chombo hiki ama kijigari hiki.
Aha, aha. Aha.
Hiki gari, kijigari, nasema kijigari kwa sababu kidogo, mara nyingi kinatumika kubeba mizigo na kuweka kwenye gari ama kwenye gari jingine, kwa mfano lori na kadhalika.
Kidudamu. Mhm. Naam. Ndio, ndio. Mm.
Kwa hivyo hicho chombo chaitwa foko. Inaitwa foko.
Aha.
Kwa hivyo foko ni kifaa, inaweza ikawa kifaa, inaweza ikawa gari. Kwa hivyo ni kifaa kinachotumika kubebea bidhaa au mizigo au vyombo mbalimbali na kisha kuviweka kwenye gari kabla ya kusafiri au kabla ya kusafirishwa.
Aha. Ndio. Mhm.
Na foko nafikiri tumeviona vyombo hivi kwa wale nafikiri pale Mombasa, niseme Mwambani, Mombasa au Mwambani pale unakiona kama hiki kingine huwa mfano mfumo wa gari kama hiki.
Naam. Naam. Mhm, mhm, mhm. Banda, ehe, naam. Ehe.
Unaona kama hiki sasa, hiki kinatumika kubeba, kinabeba mizigo na kinaweka kwenye gari.
Aha. Naam. Ndio.
Kwa hivyo basi hiki katika lugha ya Kiswahili basi chaitwa foko.
Mhm. Aha.
Chaitwa foko.
Mhm.
Kisha na tukiachana na haya ya foko, hebu tuangalie sehemu nyingine ya, nafikiri wewe utakubaliana na mimi kwamba kabla ya kusafiri utakwenda pale kwenye stendi ama steji, kisha upewe hiki kijikaratasi cha kudhibitisha kwamba umelipia nauli.
Ndio, ndio. Mhm. Ehe, ndio, kweli.
Hiki kijikaratasi katika lugha ya Kiingereza wanaita risiti.
Kawaida tumezoea kukijiita hivyo bwana.
Risiti, wengine wanasema tiketi, ticket. Kwa hivyo katika lugha ya Kiswahili ni tiketi.
Ndio, ndio. Mm.
Au wengine wanasema, lakini unaposema, japo wengine wanatumia risiti, lakini risiti unajua inaweza ikawa hata baada ya kununua bidhaa pale kwenye maduka kuu ama kwenye duka kuu ukapewa risiti, lakini utapewa tiketi.
Aha. Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kuna tofauti kati ya risiti na tiketi.
Tiketi.
Kwa hivyo ticket ni ile ya usafiri sasa, kwa maana ya tiketi, lakini risiti ni ile ya kununua bidhaa.
Ehe. Ehe. Ndio, ndio, ndio.
Kwa mfano ukatuma kununua bidhaa ukaletwa, ukaambiwa hakikisha unakuja na risiti wala sio tiketi.
Aha. Risiti, tiketi.
Kwa hivyo nafikiri itakuwa vizuri watazamaji wetu waweze kuelewa vizuri tofauti kati ya risiti na tiketi.
Aha, waelewe hivyo. Mhm. Tena tiketi.
Naam.
Aha, aha.
Kwa hivyo tiketi ni hicho kijikaratasi,
Unaposafiri unapewa tiketi.
unapewa tiketi, unapewa risiti.
Unapokwenda kununua bidhaa ndio unapewa risiti. Haya basi, vizuri sana.
Naam, nafikiri kuna mengi ambayo labda tunaweza tukasoma Shuka moja kwa moja.
Mhm.
Kuna vile vile kuna mengine, kwa mfano hizi pikipiki ndogo, kuna pikipiki ndogo yenye nafasi kati ya kiti na usukani.
Aha.
Hiyo pikipiki basi inaitwa skuta. Tunapozungumzia pikipiki kuna aina tofauti tofauti ya pikipiki.
Mhm.
Skuta kwa mfano kama hii sasa, asante.
Aha.
Kwa hiyo hii ni skuta, sijui kama
Umeona wenzetu marafiki maswahiba wake bingwa huyu mwelekezi wa asili ya Kihindi wanapenda sana napenda sana skuta
Kihindi kweli. Wanapenda sana, wanapenda pikipiki hii. Sijui ni kwa nini, lakini wanaipenda sana.
sana sana.
Kwa hivyo unaona nafasi hiyo, nafasi kuna nafasi katikati pale.
Naam. Mm.
Nimetamani sana kuiendesha.
Wewe bwana salia na yako ile.
Nivumilia na yangu hiyo. Bila shaka hiyo basi ndio inaitwa skuta.
Skuta, naam.
Naam.
Mm.
Kuna vile vile kuna hii hati rasmi ya kusafiri.
Mm.
Kwa mfano unapotaka kusafiri toka nchi nyingine kwenda taifa jingine, hapa Kenya uende taifa jingine, wajua huwezi kutoka tu kishelabela tu hivyo hivyo tu kama ninavyotoka mimi toka kule kwa bonde la Ufa nikaja Bungoma.
Mm. Naam. Ndio. Kitale ukija Bungoma. Naam.
Hapana, lazima hapa nakuja tu. Lakini nikitaka kutoka mfano hapa niende kwa mfano Marekani au mataifa ya ughaibuni, lazima nitumie, kuna hati maalum maarufu visa.
Mm. Kwende Marekani. Mm. Mm.
Kwa hivyo hati hiyo basi yaitwa visa.
Mm.
Lazima niwe nayo kuonyesha kwamba naenda mahali fulani, naenda kufanya nini, lengo gani, nitarudi lini, vitu kama hivyo. Kwa hivyo huitwa visa.
Mm. Aha.
Kisha kuna hiki chombo maalum cha kuwajuza jambo, na mara nyingi chombo hiki huhifadhiwa kwenye stani au mahali maalum ambapo chombo kinaenda kutua.
Mm. Naam. Ndio.
Kwa mfano gari moshi, kwenye stani ya gari moshi kinalia.
Mm.
Kwa hivyo hiyo ndio visa. Kwa hivyo ni visa au visa.
Aha. Aha.
Kwa hivyo yote tu iko sawa katika lugha ya Kiswahili, inakubalika.
Nakubalika sababu kwa King'eng'e, kwa hii lugha ya kukopa wenyewe wanaita visa, lakini pia ukisema visa unapotumia Kiswahili basi inakubalika.
Visa. Lakini Uswahilini visa iko sawa bado, inakubalika, yote ni mamoja.
Shukrani, vema sana.
Aha.
Naam.
Kwa hivyo tulikuwa pale pa selo.
Ndio.
Selo ni mlio wa chombo maalum, kwa mfano gari moshi.
Naam.
Nafikiri hapa sijui hapa kuna gari moshi hapa Bungoma hupita.
Lapita, naam, tunalo gari moshi.
Mara nyingi umesikia ule mlio wake, na hufanya hivyo kwa mfano ikikaribia kufika aidha kwenye stani au labda kwenye barabara.
Naam. Mm. Mm. Naam.
Kwa mfano kama reli inapita karibu na ama katikati ya barabara, lazima itoe ule mlio.
Naam, Naam. Barabara, naam.
Kwa hivyo inaweza kawa mlio aidha wa gari moshi au hata wa meli au hata wa chombo chochote hicho.
Mhm. Naam.
Basi huitwa sero au selo.
Sero.
Sero au selo.
Aha. Au selo. Aha.
Tofauti na honi, kwa sababu honi huwa kwenye vyombo, kwa mfano pikipiki au magari.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo lakini yale ile honi ya gari moshi au meli basi huitwa selo au sero.
Naam. Mhm. Ndio. Mhm. Aha, vizuri sana.
Naam. Kisha kuna tukiachia hapo hapo, naomba tuangalie baadhi ya sasa hapa baadhi ya vyombo vinavyotumika kusafiri ama katika usafiri au usafirishaji.
Mhm. Katika naam, naam.
Na tunapozungumzia vyombo hivi tuelewe vizuri kwamba kuna usafirishaji wa nchi kavu, nchi kavu kwa maana ya barabara na vichochoro na kadhalika.
Naam. Ndio. Mhm.
Kuna barabara, kuna vichochoro, kuna reli.
Mhm.
Na tumezungumzia reli, kuna reli na kadhalika.
Naam. Reli ndio. Mhm.
Lakini tunapozungumzia vile vile kuna usafiri wa angani, kuna usafiri wa majini.
Aha. Majini ndio.
Kwa hivyo
Kama vilivyo vikosi vyetu vya ulinzi vya nchi kavu, majini na vile vile angani.
bila shaka angani mfano mzuri.
Nafurahia.
Kwa hivyo tukianza moja kwa moja vya nchi kavu, tuanze na nchi kavu.
Mm. Nchi kavu maana ya barabarani, kwenye reli na kadhalika. Naam.
Kwa hivyo tukianza pale pa barabarani, kuna vingi.
Ndio.
Mwanzo kuna baiskeli. Nafikiri hakuna asiyejua baiskeli.
Tunaijua baiskeli.
Aha, baiskeli hiyo hiyo tunaijua.
Tushaiona. Hata mimi nimeitumia leo nikija kazini. Si.
Uitumie ukija. Kweli.
Naam.
Kisha kuna guta. Kuna guta.
Mhm.
Unajua ulikuwa unafanya hivi mwelekezo wetu atupe baiskeli, lakini najua kwamba wasikilizaji, watazamaji wetu wanaelewa baiskeli.
Akiwa tayari atatuwekea, atatupa tu ile. Wani mwepesi. Najua sasa hivi amezama kweli.
Wamepita. Naam, kuna baiskeli na tunapozungumzia baiskeli unajua kuna aina mbili za baiskeli.
Naam.
Ipo baiskeli ya kawaida kwa maana ya gurudumu yenye magurudumu mawili.
Naam.
Kisha kuna hii baiskeli ya magurudumu matatu.
Mhm.
Aha.
Nafikiri sasa hapa hapa pa magurudumu matatu ndio ningependa sana kama mwelekezi atatafutia, atapata picha hiyo hiyo ili aweze kuonesha watazamaji wetu.
Atapata picha.
Kwa hivyo hiyo baiskeli ya magurudumu matatu katika lugha ya Kiswahili inaitwa guta.
No.
Guta. Guta basi ni baiskeli ya magurudumu matatu. Na vile vile tuna aina mbili za guta.
Ndio.
Ya kwanza ni guta ya kawaida tu. Ya pili ni guta ambayo inatumika mara nyingi na ndugu zetu wa hawa wenye changamoto za uatilifu, wanaitwa uatilifu au ulemavu, basi huitwa guta.
Wanaoishi na changamoto za kimaumbile. Naam. Naam. Aha. Guta. Aha.
Kisha kuna vinginevyo, kwa mfano basi, kuna magari. Unajua tunapozungumzia magari kuna aina nyingi ya magari.
Naam, basi.
Kuna basi, wingi ni mabasi tu.
Naam.
Kisha kuna motoka, kuna tuktuk.
Aha.
Tuktuk ni neno ambalo mara nyingi limezoeleka hapa Kenya. Kenya tunatumia tuktuk, eh?
Sana.
Tuktuk. Na hapa Bungoma kuna tuktuk nyingi nyingi.
Tunazo sana tu.
Kwa hivyo unaona sasa hii ni guta.
Aha.
Sasa hii ina magurudumu matatu.
Ndo guta hiyo.
Hii ndio guta sasa, ni baiskeli yenye magurudumu matatu.
Matatu.
Kuna gurudumu la mbele moja, kisha nyuma ni mawili.
Ya, aha, alafu.
Kwa hivyo hili basi ndio guta. Sasa hii baiskeli inaitwa guta.
Aha.
Aha. Kisha nafikiri atatutafutia vile vile tuktuk kwa maana ya bajaji. Kwa hivyo
Tapata haraka kwa sababu ana miliki yake najua. Sasa nadhani ana picha yake mwenyewe atatuwekea na
Kwa hivyo tuktuk ni gari dogo sasa lililo na magurudumu matatu tofauti na magari mengine.
matatu.
Hili pia ni gari lakini muundo tu ndio tofauti kwa sababu una magurudumu matatu.
Lakini tofauti
Na sasa unapoangalia tuktuk nimesema kwamba neno lililozoeleka hapa Kenya, lakini ukienda visiwani na vile vile pale Tanzania, naam, sasa wao wanatumia bajaji.
sana. Tuktuk hiyo. Aha.
Bajaji wanatumia sasa, hili ndio bajaji sasa, kwa sababu ni gari tu lakini lina magurudumu matatu.
Aha. Naam.
Alafu vile vile unapoliangalia vizuri huendeshwa kwa mfumo wa pikipiki, kama tu namna pikipiki inavyoendeshwa.
Naam.
Unapoliangalia pale anapoketi yule dereva na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Muundo wake ndani, nje ni wa gari, lakini ndani hapo basi ni muundo wa pikipiki.
Aha.
Basi ndio vile. Basi hii huitwa bajaji.
Hebu kidogo nikuchachawize kaka Fredi, sababu umekwisha taja Tanzania na wakati ule wakati raia mwenye asili ya kitizia kama wanavyoita wenyewe wa Bongo kwamba anapoita bajaji basi hapa kwetu Kenya ni tuktuk.
Ni kwetu tuktuk.
Na vile vile hapa Kenya tuna pikipiki ambazo ni za kampuni ya bajaji na zimeandikwa kabisa pale bajaji. Hivyo basi ikiwa Mkenya yote yule ataona bajaji kwenye pikipiki ya mojawapo wa hudumu akasema bwana mwenye bajaji njoo unisaidie kufika sehemu fulani, atakuwa amekosea ama vipi?
Na hapo hawajua tutatazama kimtazamo tofauti. Mwanzo tunapozungumzia pikipiki, pikipiki ni chombo cha usafiri chenye magurudumu mangapi?
Ndio. Mawili.
Mawili kweli. Na tunapozungumzia tuktuk, tuktuk ni chombo ama gari dogo la usafiri lenye magurudumu matatu.
Dogo, naam. Matatu.
Unapoliangalia, mwelekezo wetu ametuonyesha vizuri, na lina muundo au muonekano wa gari, lakini ndani tu ndo kuna, hata unapoangalia halina ule usukani wake ni wa pikipiki tu, usukani wake ni wa pikipiki.
Naam. Naam. Ehe. Kweli, ehe.
Hiyo nafikiri hiyo ni kampuni tu ya kutengeneza pikipiki, labda tu ndio ikaitwa jina uliloliita hivyo.
Vizuri, ehe, vizuri.
Naam. Bajaji ni kisawe cha tuktuk.
Aha.
Kisawe kwa maana neno moja lenye maana sawa.
Sawa.
Kwa hivyo unapokwenda kule Wabongo kama ulivyosema Tanzania, wanatumia bajaji kwa mfano tu, kwa maana ya tuktuk.
Naam. Ya tuktuk ndio.
Lakini sasa huko kama ni pikipiki ni pikipiki tu.
Ni pikipiki tu, kweli.
Hawaiti labda pikipiki kwa jina la kampuni iliyotengeneza pikipiki.
Aha, vizuri, kweli kweli kweli.
Naam.
Aha.
Tukiachia hapo hapo vile vile kuna matwana, kuna matwana, kuna vile vile hiyo pikipiki tulokwisha itaja, na tuna gari moshi.
Gari moshi.
Naam, tumekwisha zungumzia gari moshi, labda tu watake mwelekeza awekee gari moshi hapa walione.
Aha, aha. Ndio.
Gari moshi, lakini naamini tunaelewa gari moshi ni nini.
Aha. Ndio, watu wengi wanaelewa gari moshi.
Watu wengi wanaelewa gari moshi ni nini.
Lakini kwa atalipata yapo haya ya magari kama SGR, yeye anapenda kulitumia akienda Mombasani.
Hutumia sana eh?
Atalipata. Na yeye anapenda sana SGR, utasikia mwenyewe anasema naenda Mombasa na SGR. Sasa ndo lile gari moshi.
Lakini sasa ndo vyombo hivyo tulivyovitaja sasa vinavyotumiwa sana na zaidi katika usafiri wa nchi kavu. Na ukasema kwamba upo usafiri ule wa nchi kavu ambao tumekwisha taja baadhi ya vyombo vinavyotumiwa, lakini mwanzo tuliangalie gari moshi hili, sio hili kwenye runinga yako kaka Fred, kwenye runinga yako ndo
Naam, vile vile naam, runinga, naam, ni kwenye kiwambo. Naam, kwenye kiwambo tunaona gari hili hapa, gari moshi.
naam, ndio
SGR. Mimi mwisho kupanda gari moshi ilikuwa lini?
mimi nadhani Disemba mwaka uliopita.
Disemba. Una bahati kwa sababu mimi miaka hii 30 na nafikiri zaidi ya miaka ya 20 na sijapanda.
Bado umeliona tu, usijali.
Nimeliona kwa macho tu, na labda kuliona, labda kwa mara ya mwisho kuliona ni papa hapa tu niliona.
Ndo matwana
Ndio haya matwana sasa. Ndio matwana sasa. Na huwa na vimbwanga mbwanga kama hivyo vya kuwafurahisha.
sana kama alivyoviweka. Unajua sasa huyu bwana anayetuelekeza anapenda hivi kwa sababu mziki unaorindima pale ni wa aina ya reggae.
Aina yake, ukiwa na mawazo mengi ingia pale, nenda zako, utakapofika kabla ufike mawazo atakuwa ameisha potea ama ameisha kuondoka.
Hapo basi. Tuangazie sasa namno.
Kisha kuna hiki, kuna vile vile nafikiri hiki tumeliona.
Naam.
Kuna hiki chombo ama gari la huwa na magurudumu mawili na mara nyingi linatumika kwenye, hata hapa hapa mjini utawakuta wale watu wa kuburuta, huwa na mfumo wa niite rickshaw tu, rickshaw au wengi tumezoea kuita mkokoteni, rickshaw au mkokoteni.
Naam.
Mkokoteni, mtazamaji, naamini tunaelewa mkokoteni hubeba vitu gani au mizigo aina gani.
Mizigo.
Pale ukienda pale mjini tu utapata, ukitaka kubeba mzigo wako, haswa wale kina mama wanaouza bidhaa, nguo nini, wanataka kusafirisha kutoka hapo kupeleka pale, basi wanatumia rickshaw au mkokoteni.
Naam. Naam. Pale naam.
Na kisha tukirudi kidogo pale nyuma kwa nini nani mwelekezo wetu alikuwa ametuonyesha kuhusu gari moshi.
Naam.
Kuna vile vile hiki chombo mara nyingi vile vile hutumia reli,
Naam.
huwa na umbo dogo na mara nyingi hupita ama hukagua reli kabla ya gari moshi kupita.
Naam. Ya gari moshi. Naam.
Basi hiki chombo chaitwa kiberenge. Kiberenge.
Kule nakotoka Kiberenge ni jina la mtu. Lakini ni kile chombo
Nikumbusha yupo mwenzangu pia tulisoma naye, alikuwa anaitwa, jina limenikwepa kidogo, lakini huyu huyu tu Kiberenge. Naam. Kwa hivyo kiberenge au toroli, kiberenge au toroli.
Kiberenge. Naam.
Na tunapozungumzia toroli, mtazamaji usisahau toroli pia ni kitawe. Neno toroli ni kitawe, kwa maana neno moja lenye maana zaidi. Pia nafikiri umekwenda kwenye maduka kuu ukapata hivyo vijigari vidogo vidogo hivyo vya kuendesha.
Mia moja.
Sasa hivi vyaitwa vile vile vitoroli, vyaitwa pia toroli hivyo kwenye maduka kuu.
Naam, naam. Kuna
Lakini tunapoangazia sasa usafiri, basi toroli vile vile huitwa kiberenge, kwa maana kile kijigari moshi kidogo kinachopita kwenye reli kwa lengo la kukagua reli kabla ya gari moshi kupita.
gari dogo. Kabisa kabla kabisa. Wale ambao tumetumia usafiri huo tunakielewa kile kijigari.
Naam.
Unaonaje mwalimu, tupige hatua sasa, tupae kidogo, tuingie twende angani?
Naam, tupige hatua.
Naam, usafiri wa angani ama
Angani au majini? Tuanze majini alafu tufike angani, sio?
majini. Sawa, vizuri vizuri, vizuri.
Tunapofika majini, jamani, hata majini mimi sijatumia vyombo hivi vya majini, lakini naamini siku moja nitavitumia tu. Vinginevyo tunavifundisha tu darasani na hapa hapa kwenye dawati la lugha.
Kweli, naam.
Kwa moja kwa moja, hebu sasa mtazamaji, tuangazie baadhi ya hivi vyombo vinavyotumika kwa kusafiria majini. Tumeshamaliza hivyo vya nchi kavu kwa maana ya barabara na reli, sio?
Ndio.
Sasa hebu tuangazie majini.
Naam.
Majini vipo vyombo vingi ambavyo wengine wetu, nikiwemo mimi na labda wewe mtazamaji, labda hatujaviona, lakini tumevitazama tu kwenye runinga au labda tu wale walimu waliopeleka wanafunzi wao kwenye tamasha hizi, aidha tamasha au labda kuzuruzuru, wamezuru Kisumu, wakazuru Mombasa, wapi wameviona.
Ndio. Ndio. Pasa, naam.
Mwanzo nikianza, kuna mashua, nitavitaja tu kwa sababu ya muda wetu, na vile vile mwanafunzi anaweza kutumia kamusi yake kuvitafuta maana.
Naam, haya naona kweli, naam. Naam, naam, kweli.
Kuna mashua. Mashua ni chombo cha kubeba ama kinachobeba watu na mara nyingi huendesha kwa makasi au makasia, basi huitwa mashua.
Ndio.
Mbali na mashua vile vile kuna pantoni. Pantoni jina la kawaida tumelizoea kama feri.
Naam.
Feri kwa wale wa nafikiri wale waliozuru maeneo ya bandarini, basi
Na tunakitumia sana kwenye kivukio cha Likoni, tumia sana feri.
Likoni, wanatumia feri, sio?
Naam.
Aha, maajabu. Nitafika huko mtazamaji. Unajua mimi useme ukweli bwana sijafika.
Inshallah, inshallah.
Tunavifundisha vinginevyo tunavifundisha darasani tu.
Inshallah. Inshallah.
Akipenda Mungu, sio?
Naam.
Na vile vile kuna tumeshazungumzia mashua, tukaona feri au vile vile huitwa pantoni.
Ndio.
Vile vile kuna merikebu, kuna jahazi. Naam, vile vile jahazi. Wale wa jahazi basi sio okoa jahazi. Unajua tunapozungumza jahazi, wale wa kuokoa jahazi, nataka kupiga labda nataka kupiga simu bwana wachangie kwenye Amka na West waokoa.
Naam.
Bwana mimi nimeokoa tu nikapiga.
Basi.
Mimi napenda okoa jahazi.
Naam sana.
Sasa achana na okoa, njoo pale pale kwenye jahazi. Jahazi kumbuka ni chombo vile vile kinachotumika usafiri ama kwenye usafirishaji pale bandarini.
Ndio. Ndio. Naam.
Kisha kuna dau vile vile. Kuna dau, kuna ngalawa.
Naam. Aha.
Mbali na ngalawa vile vile kuna huu mtumbwi mdogo unaotengeneza kwa kuchonga au kwa kutumia gogo, vile vile maarufu kihori.
Aha.
Vile vile kuna kihori.
Aha.
Na labda mfalme, ni kwamba watazamaji wetu waweze kujua kwamba kuna baadhi ya vyombo ambavyo vinaweza kutumika bandarini na vingine vinaweza kutumiwa tu ziwa hapa ziwani, kwa mfano ziwa Victoria, ziwa Nakuru.
Naam. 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 Victoria ndio.
Kwa hivyo kweli, kwa mfano kuna kihori, dau, ukiangalia hata mtumbwi kweli.
Ndio, Turkana na kadhalika. Mm. Ndio. Hata mtumbwi huu hapo unaweza ukatumiwa.
Lakini pale bandarini utapoangalia kwenye orodha yangu utagundua kwamba bandarini kuna feri au pantoni inatumika bandarini, jahazi inatumika bandarini, ngalawa, merikebu.
Mm. Feri. Naam. Mm. Naam. Merikebu. Naam.
Naam.
Mm.
Kwa hivyo mwanafunzi aweze kutofautisha kwamba kipi kinachotumika kwenye ziwa na kipi kinachotumika kwenye bahari au baharini.
Mm. Sijui kama naweza tukasema mwalimu kwamba vipo vyombo ambavyo vaweza vika kabisa hiyo feri hiyo.
Sasa hii feri sio feri sasa
Atamani muda mrefu sijaitumia feri.
hujaitumia. Heri wewe muda mrefu hujaitumia, kumaanisha kuna wakati umetumia.
Naam.
Mimi hata kutumia na vitazama tu.
Kwani kama kawaida kuna vile vyombo vinaweza vikatumiwa mitoni, katika mito mikubwa kama vile Yala, ukienda maeneo ya kabisa.
Naam. Mito mikubwa. Hata pale mtumbwi unatumika. Mtumbwi unatumika.
Kwa hivyo vipo vyombo vinavyoweza tumiwa mitoni, alafu katika ziwa na pia bahari.
Aha, kweli. Na hivyo utagundua pia hivyo kidogo vinashabihiana au vinaoana hivyo
Naam. Kweli.
vinavyotumika mtoni kwenye mto tu wa kawaida, lakini sio kwamba ni mto wenye labda kingo za ndani sana kama mto Yala.
Na kama vile Yala, mto Yala, ukienda pale Budalangi pale Sigiri utapata watu wengi wanatumia sana mtumbwi pale.
Mtumbwi, mitumbwi inaweza kutumika pale, au boti vile vile, boti pia inaweza ikatumika, hata dau inaweza vile vile.
Naam, kabisa. Boti pia kabisa. Kabisa kweli.
Ni kweli. Vile vile tukiendelea kuna nyambizi, tumezungumzia nyambizi, tumezungumzia vile vile meli, kwa sababu nyambizi na meli vyote vinatumika baharini.
Naam. Baharini.
Kwa hivyo unapoangalia huu ni mtumbwi, huu ni mtumbwi au boti.
Huu ni mtumbwi, naam.
Boti utagundua kwamba unaweza ukatumika, japo pia unaweza kutumika baharini kama hapa, kwa labda tu kwa ajili ya uvuvi, lakini sio kusafiri kwenda masafa marefu, kwa sababu ya kimo chake.
Naam. Firi kwa mbali. Kweli. Sana hutumiwa na wavuvi.
Bila shaka wavuvi.
Basi
Kwa hivyo kuna ule tuliouona ni mtumbwi, wengine wakaita boti na kadhalika, kwa sababu kuna ule makasia, unapigwa makasia ndio uende sasa.
Boti, naam. Naam, ndo kweli.
Kisha unapoangalia hapa hapa tukitamatisha, kuna batela pia ni mojawapo ya mashua ndogo. Batela ni mojawapo ya mashua vile vile, mashua ndogo inayotumika kusafiria haswa ziwani na kadhalika. Sijui kama tumefunganya funganya ama kama kuna moja, kama haipo tukasonge kwenye uga.
Nadhani kwa sababu ya muda, tumetoka nchi kavu, tumekwisha ogelea, tumesafiri majini.
Waonaje tukipaa kidogo angani sasa?
Naam, tukipaa moja kwa moja hadi angani, nafikiri kuna vingi tu, upande wako unaweza kuvitaja.
Naam, naam. Naam, vipo. Nipo navo nilivyo nakili vipo vingi, aeropleni au ndege ile.
Kuna ndege au ndege. Neno hilo limetoholewa tu ni aeroplane, lakini katika lugha ya Kiswahili basi tumetohoa tu aeroplane ama ndege.
Naam, aha. Naam.
Tafadhali mtazamaji, sio ndege nyuni, hapana. Ndege chombo cha usafiri.
Chombo cha kusafiria.
Na umesema kuna ndege.
Naona pia unajua kwanza kabla tusonge, hebu nipe tofauti ya ndege na aeropleni na helikopta.
Nafikiri helikopta tofauti ipo. Unapoangalia helikopta ni ndege isiyokuwa na magurudumu yenye panga juu, na mara nyingi ikizungukwa humwezesha kupaa.
Naam. Naam.
Na unapoangalia ndege hamna tofauti, hamna tofauti kwa sababu tunapozungumzia ndege kuna aina tofauti tofauti za ndege kama sijakosea.
Ndio. Ndio.
Mojawapo ni kama hiyo hiyo ya ulivyosema ya helikopta.
Ndio.
Na helikopta inasemekana, sijui, inasemekana kwamba inaweza ikatua popote, lakini sasa aeroplane ina mahali spesheli sasa pa kutua.
Popote. Naam. Lazima viwanja vya ndege pakutua kweli.
Sasa kama hii ni helikopta, tofauti na hii ni helikopta kwa sababu ina uwezo wa kutua popote, hata juu ya mjengo, juu ya mti, na hata juu ya mti, sio?
Ndio. Naam kabisa. Naam. Hata juu ya mjengo. Kabisa. Sina uhakika wa mti lakini
Inategemea labda kama kuna maela lakini kikubwa ni juu ya mijengo au ugani au uwanjani.
ule mti unaje? Naam. Naam kabisa.
Lakini sasa ndege, sasa hii ndio aeroplane, sasa ndio ndege, sasa ndio ndege, sasa aeroplane
Sasa aeroplane ndio ndege hiyo. Hiyo sasa lazima kama ni uwanja wa ndege basi.
special ina mahali special pa kutua,
Sababu kwanza lazima itue ika kwanza ndio alafu hata kwanza inapotua kwanza lazima isafirie barabarani pale kwenye angatua ndo kwanza iweze kusimama, ndo maana yake
kaguliwe, ikakamuliwe, ikaelekezwe, bila shaka. Sasa tofauti hiyo nafikiri iko sawa sana, tofauti nzuri hiyo, na kwa mwanafunzi aweze kujua tofauti kati ya ndege, aeroplane na helikopta, kwa sababu hata maneno yenyewe yametoholewa moja kwa moja Uswahilini.
kabisa. Naam. Helikopta ndio kweli.
Kwa hivyo inamwelekeza tu mwanafunzi kwamba helikopta inaweza ikatua mahali popote, lakini aeroplane basi ina mahali speciali pa kutua, haiwezi ikatua tu kihobela hobela hivyo hivyo, hapana.
Ndio. Popote. Kabisa.
Kisha kuna parachuti.
Naam.
Parachuti nafikiri parachute fikiri mwelekeza atatutafutia.
Naam.
Parachuti ni huwa mwamvuli, sio? Ni mwamvuli mkubwa unaomwezesha mtu kupaa juu angani.
Naam.
Huwa kama mwamvuli ama umbrella katika lugha ya Kiingereza.
Naam.
Naam. Kwa hivyo hii pia inaweza ikatumika katika usafirishaji ama kusafiri.
Kabisa.
Naam.
Wakati mwingine hata wakati wanajeshi wanapotua kutoka kwa ndege ambayo ipo hewani wanatumia sana ile parachuti.
Wanapotua toka, Naam. Bila shaka.
Na pia vikosi vyetu vya jeshi hata labda katika kazi ama maonesho ya vikosi vya angani, basi pia wao wanatumia sana hiyo parachuti.
Jeshi.
Naam.
Kwa hivyo kuna tofauti kati ya hiyo sasa, hii ndio parachuti sasa.
Hiyo sasa. Naam.
Hii ni parachuti kwa sababu unaona ni mwamvuli tu.
Naam.
Ni mwamvuli. Kisha kuna purutangi.
Naam.
Ningeweza kutofautisha kati ya parachuti na purutangi.
Aha.
Unaona parachuti hiyo ndio parachuti, lakini purutangi ina puto kubwa, na mara nyingi inatumika.
Naam.
Sijui kama umewahi kusafiri mtazamaji, umewahi kusafiri kwenye mbuga za wanyama. Kuna hii purutangi mara nyingi huwa mfumo tu, ni mfumo wa parachuti, lakini muundo wake ni tofauti, kwa sababu unaona parachuti unaning'inia, lakini purutangi kuna sehemu ya mtu kusimama tu na kinapaa, lakini kuna sehemu ya mtu kusimama.
Naam. Tofauti eh? Naam. Aha. Naam. Mtu kusimama. Aha, aha.
Umbo lake unapoangalia umbo lake ni sawa tu na umbo la parachuti, lakini tofauti ya parachuti kwamba parachuti unaona unaning'inia, mnashika huku na kadhalika, lakini purutangi na kijisehemu unaweza kusimama tu ukaangalia, lakini inapaa.
Parachuti naam. Naam. Aha, naam. Aha, usimama tu na aha, aha, aha.
Naam, kwa hivyo mtazamaji aweze kuelewa tofauti ya purutangi na parachuti.
Parachuti. Naam.
Kisha kuna mwisho tukimalizia, kuna jeti. Kuna jeti.
Aha.
Mara nyingi utapata kwamba jeti ni aeroplane yenye mwendo kasi na mara nyingi inatumika vitani.
Sana. Naam. Aha.
Vitani inatumika sana vitani.
Ndio.
Na mwisho kuna roketi, pia roketi. Kumbusha wanasayansi wanapotaka kufika huko kwenye jukwaa la wapi, kwa mfano kama wanaenda Kuleta mengi ama wanataka kufanya utafiti kuhusu jua na kadhalika, jua, mwezi kadhalika.
Naam. Fiti wao, naam. Aha. Ndio. Mhm.
Mara nyingi unaona wanatumia roketi. Kwa hivyo roketi ni chombo kinachorushwa.
Aha.
Naam.
Aha.
Sasa hiki wanachotupa hiki ni jeti sasa.
Hilo jeti wanakwenda kwa mwendo kasi sana na kama yupo mwanafunzi ama mtazamaji anayetazama kwa sasa, kaka Fredi, labda pia tumkumbushe tu kwamba wakati wa sherehe za kitaifa, nadhani kwa maana ya mashujaa, siku ya mashujaa mwaka huu basi sasa kama hujaiona jeti, utamsikia ule mfawidhi akisema zitapita kwa kasi sana.
Hii ni jeti. Mwendo kasi mara nyingi. Ehe, naam, naam, naam. Huwa tunatazama roketi hizi, naam. Jeti, naam, jeti tunazitazama sana.
Basi ndo jeti zile, sio kabisa.
Kwa hivyo tumewasawazisha, ndio wakati mwingine pia wakiviona kuvitazama wajue, au kumbe ndio walifundishwa kwenye dawati sasa.
Ndio. Aha. Ndio, vizuri.
Naam.
Aha.
Kisha kuna rocket.
Mhm.
Rocket sasa nayo limetolewa tu ni roketi.
Naam.
Roketi katika lugha ya Kiswahili.
Mhm.
Kwa hiyo natumai kama mtazamaji wetu anazidi au kama mwelekezi anazidi kutafuta hayo, tunaweza tukaendelea na kujifundisha mambo mengine.
Mhm.
Kwa hivyo yapo mengine tu ambayo mtazamaji anaweza kujifunza na kujifundisha wakati anasoma haya ya usafiri.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo hiyo ndio roketi sasa.
Mm.
Hiyo ndio roketi sasa, rocket.
Chombo ambacho hawa wataalam na wanasayansi waliobobea ukitumia sana hata kwenda kule kwa mwezi na vile vile hata kwenye jua kufanya utafiti na sayari zile zingine kufanya utafiti wao au utumie roketi.
Bila shaka, naam. Kwa hivyo nafikiri ningeomba tukunje jamvi letu.
Vizuri. Naam, vizuri.
Yapo mengi, lakini labda kutokana na muda kwenye kipindi chetu kijacho tutaweza kuangalia baadhi ya misamiati inayofungamanisha sasa kwenye bandari.
Yapo, naam. Mm, mm. Mhm. Mhm.
Tutaangalia je, banduri ni nani? Tutaweza kuangalia bunta.
Naam.
Tunapozungumzia bunta tunamaanisha nini?
Aha.
Tunapozungumzia kibwengo tunamaanisha nini?
Naam.
Bagala ni nini? Mtanato na kadhalika. Kwa hivyo kuna vingine au kuna mengine ambayo nafikiri yatawafaa sana watazamaji wetu kwenye makala yetu yajayo.
Aha. Aha. Aha.
Tutaendeleza tu kipindi hiki kwa sababu kuna mengine mazuri ambayo naamini wataweza kujifunza na kujifundisha.
Mhm.
Naam.
Vizuri sana. Lakini kabla labda tulikunje jamvi, mwalimu kaka Fredi, labda je, haya tuliyozungumzia kuna upo uwezo wa kutahiniwa katika mitihani ya kitaifa?
Uwezo upo, na tunapozungumzia hivi, wajua usafiri, kuna vile vile usafiri wa wanyama.
Naam. Naam.
Kuna aina nyingi ya usafiri. Kwa mfano wanyama wanaotumika kusafiri, kwa mfano punda.
Mhm.
Vile vile kuna punda.
Naam.
Mbali na punda kuna nini? Kuna ngamia, naam, kuna ngamia.
Hata ngamia hutumiwa. Naam. Mm.
Au wanyama wanaotumika kwa usafiri wapo.
Mm. Naam.
Na kwenye kipindi kijacho ananiambia tutamtumia, yupo mwalimu mpenzi mfia lugha huyu wa shule ya Mwalimu Okwalo Wambani, anasema anatazama akiwa wa shule ya St.
Naam. Yaitwa nani? Kwalo Ambani.
Peter's Mumias Boys, shule ya msingi ya St. Peter's. Anasema kwamba kaka Fred, kazi nzuri. Naomba, anasema kwamba naam. Anasema ana shairi kuhusu vyombo vya usafiri na tutamtafuta kwenye kipindi kijacho ili aweze kutohania shairi hilo.
Aha. Naam.
Labda linaweza ikawa mojawapo ya njia nyepesi sana kwa wanafunzi kuweza kumakinika sehemu hii.
Mhm.
Na vile vile labda mwalimu Wambani tutamtafuta kwenye makala yajayo.
Aha. Naam. Naam.
Na mwisho kuna huu usafiri wa miguu. Upo hata usafiri wa mguu.
Aha.
Wajua upo Mswahili akasema kwamba safari sio lazima uendee gari bwana, hata miguu.
Kweli.
Sasa hivi tunapozungumza kuna mtu ametoka Webuye akaja hapa hapa Bungoma kutumia miguu.
Kabisa.
Wapo. Kwa hivyo sehemu ya kusafiri ama hali ule usafiri, hali ya kusafiri kwa kutumia miguu tunasema ni kwenda masia.
Naam, naam, naam. Huo ni usafiri pia, sio?
Kwa hivyo kwenda masia ni kutumia miguu kusafiri toka sehemu moja hadi sehemu nyingine.
Kwenda masia ndio maana ya kutembea.
Kwenda masia. Ndio maana ya kutembea sasa.
Aidha kwa kutembea ama kwa kukimbia bado ni kwenda masia.
Bado ni kwenda masia tu.
Inakubalika. Basi ndio hivyo, mtazamaji, kwako wewe mwalimu na mwanafunzi ambao umekuwa ukitizama, tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako. Twatumai kwamba umefaidi na moja ama mawili kuhusiana na msamiati ama misamiati yoyote tuliokutajia, usafiri na usafirishaji. Usafiri ukawa nchi kavu, angani, majini na vyombo vyote hivyo vinavyotumiwa. Basi ikaja ukalipata swali ambalo litahitaji wewe kulijibu kuhusiana na hayo, basi utakuwa katika safari ama katika hatua nzuri.
Yule kaenda Masia.
Yule kaenda Masia yule, na pia unaweza kuona anakwenda Masia kwa ajili ya mazoezi tu yake ya kimwili, sio?
Papa ila namba hapo. Ama hata mazoezi naam.
Inakubalika. Hiran Mugaisi amepiga, amekwenda Masia kwa miaka mingi kujaribu kupunguza uzani. Kwa wakati mmoja daktari alimwambia akapunguze uzani, akawa anakwenda Masia kuliafiki hilo. Inakubalika. Asante sana, mwelekezi wetu amekuwa ni Hiran Mugaisi upande wa pili yule. Lakini pia siwezi kamwachilia mwalimu kaka Fredi kabla ya nukuu ya wikendi, alafu tutamatishe. Mwalimu, ipo nukuu ya wikendi?
Haya, nukuu ya wikendi. Naam.
Naam.
Anasema nukuu ya wikendi kwa sababu kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa aisee.
Naam.
Ukitegea hapo hapo Amka na West, basi utakuta hizi hizi tu nukuu za kaka Fred.
Kabisa?
Kwa hivyo leo nukuu ya wikendi, Waswahili si Waswahili ila sisi hapo kwenye dawati ningependa kukunasihi tu kwamba unapo ama hapo hapo ulipo hai, basi pambana upate chako.
Naam. Ndio.
Ukisaidiwa na wengine watakudai fadila, lakini ukiwa na chako basi watakuheshimu. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Naitwa Kaka Fred.
Basi. Nafurahi bwana. Huyu bingwa wakati atafika umri wetu nadhani atakuwa na hekima si haba. Kwa hekima sana kaka Fredi. Basi kufikia hapo hatuna la ziada kama alivyokwisha taja. Akikujalia upate nafasi baadaye 12 jioni tupatane papa.